Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media? Sisi ni wakali wa update. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakusogezea zile taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. E bana, leo tunafahamu ni siku ya kuzaliwa ya moja kati ya msanii ambaye anakanyaga kinoma noma kupitia muziki wa Singeli. Huyu si mwingine ni Dulla Makabila ambaye anajiita mfalme wa mziki wa Singeli. Tunafahamu Dulla Makabila ni moja kati ya wasanii kupitia kiwanda cha mziki wa Singeli ambaye ana identity kubwa ambayo anaitengeneza kupitia ngoma zake kali ambazo tayari ameshaziachia kupitia mitandao ya kijamii. Ngoma kama Tuzo, lakini pia ngoma kama Pita Huku, moja kati ya ngoma ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa. Tukizungumzia Tuzo, Tuzo ni moja ya ngoma ambayo toka jamaa ameweza kuiachia imefanikiwa kuingia kupitia namba moja on trending na kukaa kwa muda mrefu sana kupitia ile namba moja on trending kabla Ololufele ya kwake Diamond Platnumz na Juma Jux hawajaja kumtoa, lakini alikuwa anatamba kinoma noma kupitia zile numbers kupitia mtandao wa YouTube. Sasa leo tunafahamu Novemba 3 mwaka 2024, hii ni siku maalum kabisa, siku muhimu kwa upande wa Dulla Makabila, lakini pia na mashabiki wake ambao wanafuatilia mziki wake, kwa sababu leo bwana ni kama vile blessings za Mwenyezi Mungu zimemshukia Dulla Makabila, na leo ni siku yake ya kuzaliwa mwanangu. Tunafahamu birthday party ndio kitu pekee ambacho kinaendelea, wishing zimekuwa ni nyingi kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Dulla Makabila kupitia ukurasa wake Instagram ni kama vile ameutumia kwa ajili ya kujiwish, yani kujipongeza, kuona mwaka, lakini pia kuiona tarehe ambayo aliweza kuzaliwa. Sasa picha ambayo ameitumia kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ni imekuwa debate sana kupitia mitandao ya kijamii. Kuna picha fulani vibovu ambalo Dulla Makabila ameliweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, picha ambalo ametinga suti nyeusi, lakini pia na kofia ambayo inaonyesha kabisa copyright ni mapigo ya Michael Jackson, moja kati ya mwanamuziki ambaye alikanyaga kinoma noma kutoka kule nchini Marekani, mkali wa pop ambaye alikimbiza kinoma noma. Sasa kupitia huu muonekano wa Dulla Makabila, yo ni kama vile watu wengi bwana wanamfananisha na Mako wako Michael Jackson all the way kutoka kule nchini Marekani. Sasa utaona picha fulani hivi ya kinyama kabisa ambayo Dulla Makabila amepiga na kuweka mapozi ya Michael Jackson, sio unanielewa hapa. So watu wengi kupitia uwanja comment bwana ni kama vile wanasema bana Michael Jackson huyu hapa, sio nini, na comment nyingi kama hizo hapo ambazo wengi wamekuja kuzidropping kupitia hii post ambayo Dulla Makabila ameweza kuipost kupitia kurasa yake ya Instagram. Utafahamu kuhusiana na doubt za mashabiki mbalimbali ambao wengi walikuwa wakidai kwamba Dulla bana anajichubua. So Dulla mwenyewe bana hakuweza kuvunga na kudai kwamba ni kweli bana yeye anajichubua. So aliweka wazi kuhusiana na jambo hilo hapo, lakini moja sababu inawezekana hili hapa la kutaka kufanania na Michael Jackson ambaye naye pia tunafahamu alikuwa ni mtaalamu sana katika upande wa kujichubua yani, so alikuwa ni mnyamwenga ambaye rangi yake back in the days alikuwa ni mweusi, lakini kadiri time style alivyozidi kumchukua jamani, kama vile akachange na muonekano na kuonekana ni mweupe. So ni kama vile Dulla Makabila bwana anafuata zile nyayo za Mako wako mkali ambaye alitamba kinoma noma back in the days kupitia kiwanda cha mziki kutoka kule nchini Marekani. E bana, ngoja nikasome comment mbili tatu kuhusiana na huu muonekano wa Dulla Makabila. Kuna jamaa anajiita It is Myra anakwambia ukiagiza Michael Jackson Makambako anakuja Dulla Makabila. Lakini pia kuna comment ya Yusufu anakwambia wako jako bei ya jioni kabisa. Lakini kuna comment ya Wetu Zanzibar, jamaa anakwambia Jackson wa mchongo huyu. Jackson gani sasa anaimba singeli? Lakini pia kuna comment ya JK Shupa anakwambia Michael Jackson wa Bongo. E bana, comment ni kama hivyo, watu mbalimbali bana wamefananisha muonekano wa Dulla Makabila na mkali kutoka kule nchini Marekani, Mako wako Michael Jackson na nini Bamine Jackson Jambele Don Dandara G. Endelea kutufuatilia kupitia Njaro Media, sisi na wakali wa update. Jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakupitisha kupitia mitandao ya kijamii maeneo mbalimbali, kukusogezea yale matukio yote ambayo yanaendelea kudropping kupitia maeneo mbalimbali bana. On Monday up to Sunday tunakuwa hapa kupitia Njaro Media kali wa update, hakikisha kwamba mwanangu haupitwi na wale mastori yote magari ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nafahamu mengi kupitia Bizmani, sauti fulani vya mamlaka all the way kutoka Dar es Salaam, Tanzania, nikiripoti moja kwa moja kuelekea Dodoma ambapo makao makuu ya Njaro Media Kali wa Update ndiyo yanapatikana kule Dodoma, do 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 dom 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 dom. Fahamu jiji fulani hivi ambalo sasa hivi mabadiliko ni makubwa since day one serikali ilipoamua kuhamia Dodoma. So kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, yani ile hadhi ya mji mkuu wa Tanzania inaonekana nowadays. What's poppin'? Yo, this one hapa.